Onyo la aina hiyo pia limetolewa mkoani Singida ambako kumefanyika maonyesho katika viwanja vya Mandewa kujaribu matumizi ya vifaa vya kazi vya jeshi hilo pindi ghasia zikitokea. Taarifa zaidi na Doris Megji kutoka Singida.
Ni siku ya aina yake leo katika manispaa ya Singida na baadhi ya viunga vya manispaa hii. Jeshi la polisi likiwa katika zoezi la kujaribu matumizi ya vifaa vyake. Nini wito wa jeshi hilo kwa wananchi wa mkoa huu?
Kwanza jeshi lipo, taratibu zipo. Jambo lolote ambalo mtu yote anaona kwamba liko kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria, asijihusishe nalo, kwa sababu sheria zitafuata mkondo wake. Kwa hiyo waepuke vikundi ambavyo vinawadanganya, na jeshi liko kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea.
Licha ya kuongelea swala hilo, vipi kuhusu zoezi hili na ukuta? Kaimu kamanda wa jeshi hilo anatoa ufafanuzi.
Ukuta ni kitu kingine, ziko intelijensia nyingi. Ukuta ni jambo lingine na usalama wa raia na mali zao ni jambo lingine. Ukuta ni sehemu ndogo sana, lakini tuko tayari kwa jambo lolote ambalo linaweza kujitokeza kwa ajili ya kuhatarisha usalama wa watu na mali zao. Wala wasijitokeze. Atakayejitokeza kujihusisha na jambo hilo ambalo limepigwa marufuku asimlalamikie mtu. Sisi tunafanya kazi kuzuia uhalifu wa namna yote ile. Kwa hiyo mtu asije kadanganyika kwamba kuna watu watakaoandamana sio tarehe ngapi isiyojulikana. Tupo kwa ajili ya wananchi na tuko tayari kuzuia watu wanaoandamana ambao wamekatazwa kufanya hivyo.
Doris Megji, Azam News, Singida.
Huko jijini Mwanza nako wananchi wamejikuta katika hali ya taharuki kufuatia mazoezi ya kijeshi yaliyofanywa na askari polisi waliokuwa wamebeba silaha mbalimbali wakikatiza katikati ya mitaa ya jiji hilo kwa lengo la kufanya mazoezi ya kukabiliana na uhalifu. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Ni askari wa jeshi la polisi wakiwa wamevalia mithili ya makomando waendao vitani, lakini hapa ni katikati ya mitaa ya jiji la Mwanza wakionyesha umahiri wao. Hali hiyo licha kuibua taharuki kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Kamanda wa polisi mkoani hapa Ahmed Msangi anabainisha kinachojiri.
Ni mazoezi ya kawaida kama tunavyofanya siku zote. Sawa, na kazi zetu si siku zote tunakaa porini. Saa nyingine kazi zetu tunaweza kufanya mjini. Saa nyingine tunaweza kufanya kazi mazoezi ya mjini. Pite mji uko vipi na maeneo kama haya yako namna gani. Kwa hiyo haya ni mazoezi ya kawaida tu.
Kauli hiyo inaungwa mkono na mnadhimu wa jeshi hilo mkoani hapa Zarau Mpangule wakati akiongea na askari hao kabla ya kuanza kwa mazoezi.
Tunataka kuona jinsi gani tumejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na fujo mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea mbele yetu, na askari wakati wote inabidi tuwe tayari.
Mazoezi haya licha kuhusishwa na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanayotarajiwa kufanyika Septemba mosi, baadhi ya vijana mkoani hapa wanakuwa na neno.
Ni kwamba tuache kuandamana ovyo ovyo, manake ni kama hivi unakuta wale wanaotoa mwongozo kama waandamani.
Mazoezi haya ya jeshi la polisi mkoani hapa yameanza mapema asubuhi katika eneo la Mabatini yalipo makazi ya askari hao na kumalizika kwenye viwanja vya furahisha majira ya mchana. Innocent Alois, Azam News.